Nimeona kuna kitu kwenye mitandao kinatembea kwamba baada ya Yanga kushinda goli 6 Zanzibar, wakasema jamani, tunaombeni ushauri, tunakuja kucheza na Yanga sasa, au Ken Gold hao. Hapo nimeona tena nyingine anasema na posti bango la kuonyesha kwamba next match Yanga na Ken Gold na Yanga. Wakasema da, yani natetemeka. Yani yule post anasema mimi natetemeka, admin anasema mimi natetemeka, sijui natetemeka kwa sababu gani. Anajua nini ambacho kinakukuta. Kama wale wa Ethiopia wamepigwa goli nyingi vile, alafu kuna baadhi ya wachezaji wako nje. Sasa Ken Gold itakuwaje? Yaani kuna picha ambayo unaiona, unaona kabisa kuna shida ambayo anakwenda kuipata Ken Gold. Na tajiri wa Ken Gold ambaye ni Ken mwenyewe ametukosea Watanzania. Ametukosea sana. Nimeona juzi amekwenda kutembelea timu yake mazoezini. Anasema kweli nimekosea kufanya usajili. Ni kweli kakosea. Huwezi kuja kwenye kupanda ligi kuu ya 6 kwa ubora barani Afrika, unakuja na wachezaji ambao wengi wao ndio wanaanza yani kupata ile experience ya kucheza ligi kuu. Wachezaji wanacheza ligi kuu hawazidi hata wanne. Katukosea kwenye ligi hii ambayo ukiangalia Singida Big Star wana watu kweli, Tabora wana watu kweli, au sio bwana, si Yanga ina mijitu kweli, sijui yani kuna timu zina watu mpaka wanaogopeshwa hizo timu za mikoani, ambapo ilikuwa ni miaka ya nyuma unazikuta timu za Dar es Salaam tu. Leo kuna timu mpaka za mikoani zina wachezaji wanatoka mkoani wanakwenda kucheza timu zao za taifa. Alafu Ken Gold unakuja kupanda na watoto wadogo. Ujifunze kilichomtokea yule mtu, ile timu ya Mwanza nini wale, sio Fountain Gate sio nani nani wale. Walikuja wakapanda na watoto wao chekechea, wakapigwa wakarudi walikotoka. Sasa hivi ndio yeye Ken Gold anakuja tena na watoto wake wale. Brother, sijui. Yaani kitachotokea leo sijui.